Shalom, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu apewe sifa. Kama ndo kwanza unawasha runinga yako unatazama ST Bongo The Spirit na kipindi ambacho kiko hewani hivi sasa. Leo tuna ugeni mkubwa sana. Kuna baraka kubwa ambayo imefanyika ndani ya studio za The Spirit, na baraka hizi nataka niweze kushare na wewe kwa sababu leo tumetembelewa na mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania ambaye amefanyika baraka kubwa sana kwa watu wengi. Huduma yake imekuwa kubwa na ameanza huduma kwa miaka mingi sana. Nadhani mimi nikiwa nakuwa namwangalia, namfuatilia na nyimbo zake nimekuwa nikiziimba kwa muda mrefu sana. Leo tukasema si haba tuwe naye ndani ya studio kuweza kujua ukaribu kabisa na undani wa huduma yake na vitu vingi sana ambavyo naamini vitafanyika baraka sana kwa wewe ambao unanitazama hivi sasa. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante, nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nayo furaha kubwa sana kukukaribisha katika kipindi chetu cha The Spirit.
Amen, nashukuru sana.
Yes, najua si kawaida yako sana kufanya interview na ni mara chache sana nimeona ukifanya interview na mpaka kupokea ujio mpaka kupokea mwaliko wetu ni jambo kubwa sana.
Ya, ni kweli namshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya neema hii, kwa sababu kweli sio mtu ambaye ninapata nafasi ya kuhojiana na watu mara chache sana, na huwa nakimbia kwanza, kwa sababu nakuwa wakati mwingine sina vya kusema, nisije nikasema vitu ambavyo vikaharibu labda nafsi za watu au vikaleta maswali mengi.
Okay. Okay.
Lakini safari hii nimesikia msukumo tu mkubwa na kupata kibali kwa kuhojiwa kwenye TV. Hii ni ya kwanza. Yaani huwa nakimbia zote zote ambazo nimekuwa naitwa. Sijaelewa hii imekuwa na msukumo sana. Wakati napata mwaliko nikakataa kwamba hili jambo labda nitakujibu mwezi wa 11.
Okay.
Nikamwambia tu huyo anayenialika kwamba labda mwezi wa 11 nitakujibu.
Yeah.
Lakini nilipopata tena mwaliko tena kwangu nikaona kama mbona kama hili jambo lina nasikia uhuru. Na bahati nzuri mimi mambo yangu sifanyi mwenyewe. Kwa hiyo nikamshirikisha mwenzangu, mke wangu, ni rafiki yangu kweli. Ni rafiki yangu kwa sababu hakuna kitu nafanya hasa kwenye utumishi huu, lakini katika mambo ambayo tunayoishi. Kwa hiyo nikamshirikisha kwamba nilikwambia jambo fulani kwamba Star Time wanataka nipate kwenda kuhojiwa, lakini akaniambia mbona kama umewapa muda mrefu sana mpaka mwezi wa 11 ndio utawajibu, kwa nini usiende? Basi nikasikia uhuru huo pia kwamba ngoja niweze kuja ili tupate nafasi ya kuzungumza, nije nijifunze pia, kwa sababu sifahamu pia na sijui unaingilia wapi, unatokea wapi.
Okay. Okay. Na nimefurahi sana kwa sababu naamini The Spirit tumepata kibali kikubwa sana kuweza kupokea mwaliko wetu na kuja. Of course, kuna watu wengi sana ambao wanafuatilia huduma yako kwa ukaribu. Kuna watu wengi sana ambao wanafuatilia nyimbo zako na wanabarikiwa sana. Kuna shuhuda nyingi sana ambazo watu wanaongea, wanasema, lakini wanatamani sana kukusikia, kukuona. So leo naamini kuna watu wengi ambao wanatazama kupitia kipindi cha The Spirit, wataenda kufahamu mambo mengi sana kuhusu wewe. Kiu yangu na hamu yangu kubwa sana kufahamu safari yako ya kihuduma ilipoanzia, safari yako mpaka kuja kuoa na vitu kama hivyo.
Nashukuru. Kwanza mimi nafikiri kwenye uimbaji sisi nyumbani kwetu wote tunaimba, wote. Mama na baba na mama mdogo, maana mama na baba, mama mdogo na mjomba, wote tulikuwa naishi jirani. Na tulikuwa naishi jirani na wote ni waimbaji kiasi kwamba yani ulikuwa unakuta saa zingine usiku unasikia tu wao wanaanza kuimba nyimbo. Kishaanza kuimba nyimbo kidogo kidogo unaanza kutamani. Kwa hiyo tukaanza Sunday school. Tulipoanza Sunday school, mimi nilijua Sunday school kwamba nina kitu cha uimbaji. Kwa sababu nakumbuka nilikuwa nikiimba, nilikuwa napewa hela.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa napewa hela, sasa nikagundua kwamba nikipewa pesa mkononi, si unajua hizi senti 20 ilikuwepo, ukipewa mkononi zinakuwa nyingi, unaona kama mkono unachoka.
Yeah.
Kwa hiyo nikapata wazo la kuvaa shati lenye mfuko, ili mtu akija basi wanakuja, mimi naimba tu, nafunga macho, wanaweka kwenye mfuko. Kwa hiyo nimeendelea hivyo, lakini nakumbuka nikiwa darasa la 3 niliwahi kuota ndoto. Na ile ndoto haijawahi kuniachia mpaka leo.
Niliota kwamba ninahudumu katikati ya watu wengi sana. Yaani niko nafanya ibada lakini watu ni wengi kiasi kwamba mpaka nikasema itatokea hii ndoto. Basi imeendelea hivyo, lakini huwezi kuamini tumekulia kwenye mikono ya kanisani. Kuanza tu nimeanza kuanza kupata tu ufahamu wa kuanza kujua kwamba kumbe naweza kufanya mazoezi ya sarakasi, ya ngumi. Kwa hiyo nikaanza kufanya mazoezi ya karate na sarakasi. Na sasa kwa sababu nilikuwa nafanya mazoezi, kwa hiyo nikawa najiamini kwamba naweza kuondoka nyumbani. Nyumbani kwetu naondoka na naweza kwenda kuishi mahali popote, kwamba hakuna mtu yeyote atakayenifanya. Na nakumbuka nilitoka, maana mimi ni mzaliwa wa Mbeya mjini pale. Nilitoka Mbeya mjini nikaenda mpakani Tunduma, Zambia huko. Mpaka wa Zambia na Tanzania. Sasa nilipofika kule nikakutana na marafiki ambao wanatamani kujifunza karate. Kwa hiyo nikaanza sasa na mimi kidogo tukawa tunafundishana, lakini sasa maisha yao wengi walikuwa maisha kwanza wanakunywa pombe, wanavuta bangi. Lakini sasa ndio watu ambao niko nao karibu, yani nikajikuta tu na mimi nimeanza kwenda disco. Sasa ukifika disco huko kuna mambo mengi sana disco.
Sana.
Unakuta tu umemgusa mtu kidogo, mnaweza mkasumbuana, wewe kwani unanikanyaga? Kwa hiyo sasa nikagundua kumbe mahali ambapo unaweza ukapima kwamba kiwango chako cha karate kimefikia wapi, mahali ambapo watu wakikorofisha.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nikienda wakawa wananijua sasa, wakaanza kufahamu kwamba huyu mbona kama ni mgeni lakini anatusumbua hapa. Kwa hiyo nimeendelea hivyo, lakini na mimi nikajikuta nimeingia kuvuta bangi, nimeingia kunywa pombe. Kwa hiyo yani alikuwa maisha ya kawaida kwa sababu ndio marafiki zangu.
Okay.
Lakini nikirudi nyumbani kwa wazazi wangu, sina rafiki yoyote ambaye anavuta bangi, anakunywa pombe. Kwa hiyo inanilazimu nikae tu nyumbani. Kwa hiyo baba na mama walikuwa wanasema mtoto mtulivu sana. Maana sina marafiki sasa kwamba wanasema huyu mtulivu sana.
Okay.
Lakini wangejua walikuwa wafahamu. Kwa hiyo nikirudi huko Tunduma naendelea na mambo hayo kama kawaida. Ilifika mahali tukaingia hata kwenye mambo ya kwanza kuiba vitu vya watu.
Okay.
Yalikuwa mambo magumu kidogo kuanzia mwaka 91.
Okay.
Sikuwahi kuingia kanisani ile mwaka 92. Sijawahi kuingia kanisani 92, 93. Sababu nikaona maisha yangu nayoishi yani siwezi. Kwa hiyo sana sana tulikuwa tukienda kanisani ni siku ule mkesha wa mwaka mpya kwamba angalau msije ukakuta siku mwisho wa dunia unawakuta mko nje kwa mnaenda kanisani.
Oh. Yes. Mwisho wa mwaka ule ndo naenda.
Mwisho wa mwaka. Kwa hiyo mnaenda angalau labda ili tukivuka basi angalau nivukie huko. Kwa hiyo tulikuwa naamini hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naenda hiyo, lakini kanisani sikuwa naenda kwa kweli. Nakumbuka nimeanza kwenda kanisani 97.
97. Okay.
Na 97 nimeanza kwenda kanisani, nikasikia watu wanaimba lakini wakaimba vibaya. Sasa mimi nilikuwa mwimbaji. Kwa hiyo nikawaambia wale walioniambia twende kanisani, kwa sababu wakati naishi Tunduma nikahamia Mbozi. Kwa wale watu wa Mbozi wakawa wananifahamu kama huyu jamaa ni soja anatokea Tunduma. Kwa hiyo wakawa wananiita hivyo soja soja. Kwa hiyo kuna tulikuwa tukienda disco tunakutana na watu mbalimbali, tukawa nakutana na dada mmoja ambaye ni wa kabila moja na mimi. Wakimfanyia fujo wananiambia kaka, wananifanyia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda kwa yani sana, yani kabisa, kabisa kiasi kwamba na nilikuwa nafanya mazoezi magumu, maana nilikuwa nafanya mara tatu kwa siku.
Ulikuwa umemaster kung fu kweli kweli. Okay.
Asubuhi saa 11 nitakimbia sana, nitafanya mazoezi ya viungo, lakini mchana nitanyanyua chuma, piga chuma.
Uko fiti kweli kweli.
Alafu jioni ndio naenda kwenye sarakasi na hizo. Kwa hiyo ilikuwa ninafanya mara tatu, nijiwekea utaratibu huo. Kwa hiyo kiasi kwamba nilikuwa sina wasiwasi kwamba eti mtu anaweza akanisumbua.
Yes.
Sasa kwa sababu nilikuwa na maisha hayo, kwa hiyo dada ambaye nilikuwa nikimsaidia, kuna mahali tulikuwa tumeenda kufanya uharibifu. Hivi tunaruhusiwa kusema?
Tunaruhusiwa.
Nakumbuka hiyo mwaka 97 kuna dokta mmoja akasema, Soja, nahitaji, kuna vifaa nahitaji vya maabara. Vifaa vya maabara, kuna maabara, akasema kuna hospitali ile ya mission wameletewa vifaa vipya. Kwa hiyo wanataka vile vitu wanataka kuviweka store. Kwa hiyo kabla hawajaviweka store, mnavihitaji hivyo.
Usichukue.
Kwa hiyo tukakubaliana, akasema mimi nitakupa 600,000. Baadaye basi nikamwambia sawa. Lakini nilipotafuta vijana fulani wawili, nikamwambia uniongeze hela, hela haitatosha. Akasema shilingi ngapi? Nikamwambia ukituongeza 300,000 ili kila mtu achukue 300,000 tutaweza kufanya hilo jambo.
Yeah.
Nakumbuka akakubali. Kwa kitu cha kwanza tukamwambia tupe advance. Alitupa 10,000 advance.
Tulinunua bangi ya 2000, ilikuwa nyingi sana, nyingi sana 2000. Yaani ni nyingi kiasi kwamba tukasema hii itatusaidia kufanya kazi yani bila kuogopa.
Yeah. Eh?
Kwa hiyo tukaenda mpaka huko, tukaangalia mazingira sana.
Kama ukazivuta kweli kweli.
Tukaangalia mazingira yale, tukaangalia mazingira, tukasema mazingira tunaweza tukafanya hicho kitu, tukaweza tukachukua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaondoka. Tukaenda siku nyingine ambayo sasa kumbe siku hiyo tunaangalia tulikuwa tumeona mlinzi, tukaona kama migambo tu hapo wanaolinda.
Mm.
Kumbe hakuna mgambo, pia kuna wanajeshi wanalinda, wanawachukua kutoka Mbalizi kwa ajili ya kulinda, kwa sababu ni hospitali ya mission, mle mna shule, mna soko, mle imepigwa fence kabisa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo siku tulioenda ndio tukakutana sasa na wanajeshi.
Wanajeshi.
Sasa tumeshatoka na vitu tumeshaiba.
Mhm.
Tunatoka tukawa tunapita njia ambazo sasa sio, hamwezi kupita getini, lazima tukaruke fence.
Mm.
Nyie mmetoka wapi? Naambia tumepotea njia.
Mpo na vitu vyenu sasa.
Sasa vile vitu kwanza tulivyoona tu tukavitupa chini kwa sababu kwenye majani tunapita.
Mm. Mm.
Mmetokea wapi? Tumepotea njia. Mlikuja saa ngapi? Naambia tulimleta mgonjwa lakini tumesahau njia ambayo yule majeshi akasema wapi?
Sio kweli.
Akaambia nyie asubuhi tutaongea vizuri asubuhi.
Mm.
Twende. Kwa akatukamata tukawa tumeenda kwenye kuna kachumba tu kadogo ambako ndo wote watatu.
Wote watatu hapo.
Wakati huo mimi sasa ninatafutwa na polisi pia, nishampiga askari kwa sababu alinipa kazi, mimi ni fundi seremala, nimefanya kazi ya useremala.
Mm.
Alinipa kazi ya kumtengenezea meza ya chakula na viti.
Okay.
Sasa nikamtengenezea ile meza na viti vitatu, alafu nikamwambia kiti kimoja nitakumalizia.
Mm.
Sasa alikuwa ni mgeni, kwa alipo niambia haiwezekani, mimi vitu vyangu lazima unipe.
Mm.
Akanishika kwa suruali yangu ya jinsi afu akaniinua, anambia nakupeleka kituoni. Sasa hawa vijana wengi wanifahamu. Soja, soja, hai wewe soja unapigwa hivyo Tanganyika jeki.
Eh. Eh.
Nikamwambia bwana niachie bwana. Mimi nitakutengenezea hicho kitu. Sasa ni mgeni haelewi.
Mm.
Nikaona sana anabisha, anataka kuonyesha umaarufu.
Mm.
Sana mimi nilikuwa mtu wa mazoezi, kwao nikazunguka tu hivi kwanza.
Ehe.
Akajipiga kwenye ukuta. Nilimpiga yule nikamwambia na hiki kiti kimoja hutapata. Kwa hiyo nikawa natafutwa na polisi sasa.
Mm.
Sasa kisa cha kutaka kupata hiyo hela ili niondoke sasa nikimbie kwa sababu tayari kumeshachafuka huko.
Mm. Ulipanga uende South Africa ukishapata hiyo hela.
Niende huko nipate, niende South Africa, niendelee na maisha yangu huko na.
Yeah.
Sasa ndio huyo tajiri huyo dokta akatuambia na vifaa hivi, nikajua hapa sawa. Sasa tulivyokamatwa nikakumbuka huko mjini na changamoto huko.
Mm.
Hii changamoto ya mjini nafanyeje?
Mm.
Nikamwambia wale vijana kwa sababu ni walikuwa wadogo. Nikamwambia sasa hapa tukilala hapa kesho tukapelekwa wakatuona hatutarudi.
Mm.
Basi wanasema sasa tunafanyaje soja? Nikamwambia hapa tutafanya chochote mpaka tutoke.
Mm.
Kulikuwa na kadirisha kadogo tukana nondo mbili. Kadogo.
Mhm.
Kasema hapa hizi nondo lazima tuzitoe hizi.
Mm.
Hizi nondo lazima tuzitoe kwa sababu sisi wote tulikuwa tunaruka sarakasi.
Mm.
Kwa hiyo tukapanda mwingine kwenye mabega, tumefunga tukachukua na makoti kabisa, tulikuwa na makoti ambayo sasa baridi kule.
Yeah.
Shika makoti, akapanda, nikapanda mmoja, nikapanda wa pili, tukapanda wa tatu. Kadirisha ni kadogo lakini tumeshika ile koti.
Mm. Mm.
Tulikanyaga ile dirisha, tulivuta ile nondo mpaka ilipinda ilitoka.
Mm.
Tukavuta ya pili afu tukatoka. Sasa tumeondoka ni saa 8 usiku.
Mm.
Saa 8 usiku tunaondoka.
Na vile vitu mlivyoiba mmevitupa.
Tumevitupa sasa kwa sababu hatuwezi kutoka navyo.
Yes.
Kwa hiyo tukaenda kwa yule dokta tukamwambia dokta wametukamata lakini tumetoroka.
Mm.
Ila sasa mambo yameharibika. Kwa hiyo cha kufanya acha tuende mahali tukapumzike.
Mm.
Kukitulia tutakuja tutaenda kumaliza kazi.
Yeah.
Sasa mnaenda wapi? Kaambia sisi maana ukitukamata si lazima tukutaje.
Mm.
Na hiyo dokta anasema kweli hao wanaweza wakanitaja. Kaambia tunatakiwa tuondoke labda tuende Kyela sasa.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa wakawapa hela.
tukamwambia tunaomba hela, akatupa 50,000. 50,000 ilikuwa nyingi.
Mm.
Panda gari na tuko vizuri. Tulikuwa na sare yetu ya sare zetu za mazoezi, singlet fulani ambazo tulikuwa zote za kijani.
Eh.
Kwa sababu kipindi fulani tulitaka tufanye picha ya kininja, tucheze picha ya kininja.
Eh.
Lakini matokeo yake tukashindwa kwa sababu ilitakiwa lazima tuende polisi, kila mtu akaandike jina lake kwa ajili ya PF3 ili kusudi akipata shida yote iwe rahisi ya kwenye matibabu na nini.
Mm. Mm. Oh yeah, it's yes.
Kwani kuna mtu anaweza kwenda, kila mtu ana kesi polisi.
Hakuna. Mhm.
Kila mtu ana vuruko, ile ikaishia hapo ikapotelea hapo. Sasa tumefika Kyela siku hiyo ilikuwa mchana, maana tumetoka tumepanda magari yale yanatoka Tunduma na yakuja Dar es Salaam. Sema hapa mchana mchana tumefika, tukasema twendeni Kyela.
Mm.
Fika Kyela mchana joto kali sana, maana kuna joto. Tukavua mashati tumebaki na singlet. Tumevaa chini mabuti, buti zile fupi hizo.
Mhm.
Zilikuwa zinatoka Zambia. Sasa yani unajua yani mnaonekana ni watu tofauti kwa sababu mmeingia kwenye mji afu tumevua mashati tumevaa singlet.
Mm. Yeah.
Tukaenda tumefika guest moja, tukauliza, akatuambia hapa double ni shilingi 1500.
Mm.
Guest anambia double 1500, hamna shida, tutakaa double hapa. Tuko watatu. Kumbe wakati tunashuka askari walituona kwamba hizi sura mpya.
Mhm.
Kwa wakafuatilia mpaka wakajua mahali tulipokaa guest.
Mm.
Askari moja wakasema siku hiyo wakatembea doria na sisi tukakubaliana tusivute bangi huu mji kwanza.
Mm.
So, kwanza tuusome kwanza.
Okay.
Kumbe bwana mdogo mmoja akavuta bangi, afu akavutia chumbani mle mle.
Mm.
Kwa wakati wa doria anapita askari, anasikia harufu ya bangi. Afande, anamuita mkuu wake.
Mm.
Huku kuna harufu ya bangi. Sasa hakusikia. Nikamwambia wewe, na wewe, nikamwambia kwani wewe sio mwanaume unapiga kelele kama mwanamke?
Mm.
Nikamvuta ndani. Nikamwambia unasemaje? Au mnavuta bangi? Humu lazima muende, yani yeye tena yenyewe inaonekana sio wenyeji wa hapa.
Mm.
Nikamwambia tulia kwanza.
Ukamtuliza polisi.
Shida yako ni nini?
Mm.
Lazima afande, anambia tulia kwanza. Nikamwambia chukua hii 5000. 5000 nyingi, chukua hii 5000.
Mm.
Haitoshi, labda muongeze 5000 hiyo 10,000. Nikamwambia, yaani tukupe 10,000 saa hizi hivi.
Mm.
Anambia mimi nyinyi mnaenda ndani.
Mm.
Anamuita afande. Nikamwambia sasa sikiliza, mimi nakupa hii 5000. Nitakumalizia hizo zingine kwa sababu niko hapa hapa. Unakaa wapi? Nikamwambia sinakaa hapa.
Mm.
Unafanya kazi gani? Nikamwambia kuna kazi nimepata hapo ya kwenye useremala. Maana sasa nimefika kwenye huu mji kwa sababu nimekuja kupumzika.
Mm.
Akaniambia wapi? Nikamuelezea, akasema pale kwa fulani. Sasa mimi nilikuwa simfahamu, maana nilipita tu siku hiyo nikaona mazingira watu wanafanya kazi.
Yeah. Yeah.
Sasa nikasema kwa sababu nimesema pale, kwa kesho yake ikabidi niende asubuhi.
Mm.
Nikafika pale nikamwambia naomba kazi. Wakaniangalia wakaambia wapi wewe? Wewe usije ukatuibia vitu hapa.
Mm. Yeah.
Nikamwambia hapana, mimi ni fundi. Sasa mimi ni fundi pia kuchonga miguu ya makochi kwenye mashine hivi.
Mm. Yes.
Sasa ule mji kumbe walikuwa mashine wanayo lakini hawana fundi anayechonga. Kwa hiyo wanaenda Mbeya mjini. Nikamwambia mimi ni fundi wa kuchonga hii miguu. Akasema haiwezekani. Mbona wewe muuni? Maana nilikuwa na rasta pia. Wewe muuni?
Mm.
Nikamwambia hamna bwana, mimi nafanya kazi.
Yeah.
Nikamwambia leteni basi miguu muone hapo. Wakaleta miguu ya stuli nikachonga vizuri. Akashangaa sana, dakika 12 nimemaliza miguu minne.
Mm.
Hapo kuna mtu, kuna kijana wanamfundisha, mguu mmoja anachonga siku nzima.
Mm. Ah.
Maybe dakika 12 akaniambia sawa.
Mm.
Yule bwana kwa sababu naye ndo alikuwa na mashine peke yake akachukua baisikeli. Akasema subiri nisubiri. Kwa akazunguka akawaambia wale mafundi wengine waliopo pale.
Mm.
Sasa msipeleke kazi zenu Mbeya mjini.
Mhm.
Tayari nimepata fundi.
Ehe.
Kwa na kweli akaja na kazi nyambijaza kwenye baisikeli na troli imekuja.
Mm.
Akaniambia tukubaliane. Nikamwambia sawa. Nikulipe kwa wiki au kwa mwezi? Nikamwambia mimi langu nataka siku hiyo.
Mm.
Tukawa tukubaliana shilingi 3000. 3000 nyingi najua. 3000, 1500 guest na bado tuna imebaki kama shilingi 30,000 tunayo.
Yes. 30,000.
Basi mimi nimefanya kazi siku hiyo akanipa 3000. Kwa yule askari sikummalizia zile hela kwa sababu hawezi kuja tena peke yake.
Mm. Eh.
Lakini bahati mbaya nikaja kukutana naye kanisani wakati nimeanza kuingia kanisani, kumbe anasali.
Mm. Ehe.
Sasa mimi nimeendelea pale, nikawa sasa naendesha baiskeli huo, nikakutana na yule dada ambaye nilikuwa namsaidia kule ukombozi.
Mm.
Akaniona, soja, soja, vipi soja? Nikamwambia safi.
Mm.
Umekuja lini huko? Nikamwambia nipo hapa na wiki kama ya tatu. Wiki ya tatu unakaa wapi?
Okay.
Nikamwambia nakaa guest hapa. Haiwezekani, twende nyumbani. Nikamwambia nyumbani kwenu?
Mm.
Akaniambia, akasema nyumbani kwetu nishawaambia kwamba kuna mtu ananisaidia. Kwa hiyo nikamfuata kwa sababu kumbe alikuwa amekuja kujifungua, alikuwa ni mjamzito, amekuja kujifungua.
Mm. Mm.
Basi nikaenda, nimefika pale mama yake akafurahi sana. Akasema mtoto wangu ameniambia ulikuwa unamsaidia.
Mm.
Unakaa wapi? Niambia nakaa guest. Akaniambia usikae guest. Kuna nyumba iko hapa rafiki yangu anapangisha. Basi akanipa ile nyumba, akanipa chumba kimoja, nikawa nimekaa pale, nimekaa kwenye ile chumba. Nikawa naendelea sasa, naendelea ile hamu ya kurudi tena kule kwenda kuiba vile vitu haipo.
Mm.
Anatutafuta yule dokta, anatuma watu.
Sasa hapo ndo safari yako ya wokovu inapoanzia anzia hapo.
Sasa dokta anatutafuta, yani anaona kila wale vijana, kwa sababu wale vijana nilikuja nao, wao ndio wenyeji wa ule mji, mimi sio mwenyeji kule.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo akatuambia, akaniambia soja, si bana tunarudi nyumbani bana. Kaambia basi mnendeni mkamwambie dokta, kukitulia mimi nakuja.
Mm. Mm.
Mimi sina hata wazo la kurudi. Yani huku ndani kumeshaanza kubadilika.
Mm.
Napata 3000 kwa siku.
Mm.
Sasa na wenyewe wakiondoka, kwa hiyo inabidi nichukue guest, nachukua single tu kwa shilingi 750.
Sawa sawa. Mm.
750 hapo unajua kula wali nyama hapa ni shilingi 150.
Mm.
150 wali nyama. Kwa hiyo nikawa na maisha mazuri hapo na 750, 150 tayari asubuhi, mchana, jioni unakuta nabaki na 1000 kila siku.
Yeah. Mm.
Basi nimeendelea hapa sasa, wale walioniambia usikae guest, njoo kae hapa.
Mm.
Sasa Jumapili wanaenda kanisani.
Okay.
Mimi nabaki nasikiliza zile nyimbo za Bob Marley. Akamwambia sasa Soja, ina maana wewe hujawahi kusali kanisani? Nikamwambia mimi nilikuwa nasali. Kanisa gani? Nikamwambia mimi nilikuwa nasali KKT.
Mm.
Wakasema sisi ndio tunasali huko huko, hebu twende siku moja ukaone kanisani.
Mm. Mm.
Nikasema subiri. Kwa hiyo Jumapili moja nikapita. Jumapili hiyo nyingine wakaniambia twende, nikaenda.
Mm.
Nimeenda na rasta zangu vizuri, nimefika kanisani. Kwa hiyo nimekaa nyuma. Sasa wakati wanaimba, nikasikia wanaimba vibaya. Kuna wimbo wakawa wameimba, si ufahamu, lakini ila sinajua sauti kwa sababu najua kupanga sauti.
Mm. Yes.
Sauti moja ameimba vibaya. Kwa hiyo tukaondoka na wale wenyeji wangu tukarudi. Wakaniambia vipi Soja, leo kanisani vipi? Nikamwambia nimewasikia wanakwaya ila wameimba vibaya.
Mm. Mhm.
Wakaniambia sasa kwa nini usiende kuambia? Nikamwambia siwezi kwenda kuambia.
Mm.
Nikamwambia sasa Jumapili ijayo twende ili kama umekosea waambie.
Mm.
Kwa hiyo nikawa na hamu sasa, unajua kitu naamini mwimbaji, ile hamu ya uimbaji.
Yes.
Hapo sasa siwezi kupiga vyombo, sipigi kinanda, yani sipigi vyombo.
Mm.
Wananiambia njoo kwenye kwaya. Kwenye kwaya nimeingia, mchungaji akanipiga stop nisiingie kwenye store ya vyombo kwa sababu anaona nitaiba vyombo.
Mhm. Mm. Uko na rasta zako sasa.
Na rasta yeye. Basi mimi nimeendelea baadaye. Sasa unajua huku kwetu kule Mbeya kule. Yaani kule hata ilikuwa hata mtu yani msichana ameokoka au mwanamke ameokoka haruhusiwi kuweka dawa nywele.
Mm. Mm.
Yaani ile ni dhambi, walikuwa wanasema kwamba sio sawa. Ametengeneza nywele, wokovu gani huo?
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kigumu. Sasa mimi nina rasta. Baadaye wakaniambia usinyoe hizo rasta.
Mhm.
Basi nimeingia kwenye kwaya. Bahati nzuri nikawa na wimbo nikautunga, nikawafundisha.
Mm.
Wakasema huyu bwana anatufaa, huyu awe mwalimu wetu.
Okay.
Sasa nikawa napata nafasi, napata tu hiyo.
Ehe.
Nikasema kama wananifurahia hivi, mbona nje kule nje ilikuwa kila mtu kivita, yani wewe ukipata hela mwenzako akikudhulumu, yani huku unaona kila mtu anatamani kujua yani unaishije.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa yani unakuta mpaka wanasema tutakuja kukutembelea nyumbani.
Mm.
Sasa unawaza wanakuja kutembelea nyumbani, nimetandika mkeka mimi. Basi nimeendelea hapo, nikakaa kwenye kwaya. Baada ya muda nikamwambia mtu mmoja, nikamwambia mimi nataka niache kwaya. Akaniambia kwa nini? Nikasema kwa sababu kwenye kwaya hapa, nikasema kwa sababu ya kila mtu, yani kila mtu ananikimbilia hapa, yani kila wadada wanataka yani wawe karibu na mimi.
Mm.
Sasa mimi nimeanza kujifunza kupiga kinanda, kwa nimeanza kupiga kinanda.
Okay. Ushakuwa star hapo kanisani wadada wa?
Nikasema wananifuata. Sasa hapo ndo nimejitambulisha jina langu sasa Mwangosi.
Eh. Mm.
Naona kama wananifuata. Yule mtu akaniambia usiache. Akaniambia hii ukiokoka itaisha.
Okay. Mm.
Sasa ananiambia nitaokoka itaisha.
Mm.
Lakini mimi ndo ninaheshima pale, wananiheshimu pale kwenye kwaya.
Mm.
Wakaniambia sasa wewe kwenye kwaya wakikuona umeokoka watakudharau.
Mm.
Kwa hiyo wakanichukua wakanitoa nje usiku, wakaniongoza sala ya toba. Mimi nimeokoka usiku, ilikuwa saa 8, sababu tulikuwa na maandalizi ya kuja kurekodi Dar es Salaam.
Okay.
Basi mimi nimeokoka, wanaanza kunifuatilia watu. Wamenifuatilia walikuwa wawili.
Mm.
Mmoja yupo hapa Dar es Salaam saizi ni askofu ana kanisa lake. Mwingine alifariki kwenye ajali ya treni wakati wanaenda kwenye mkutano wa Injili miaka ajali ilitokea nani?
Okay.
Kama wanaenda nani ilikuwa inaenda Kigoma.
Okay.
Akapata ajali akafariki huko. Kwa hiyo sasa nikawa naendelea, huyu naye akaondoka, lakini mimi sasa nimeshajua kupiga kinanda, napiga kinanda na napiga na kuimba.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikaanza sasa kutafutwa sasa kwenye mikutano.
Mm.
Bana tafuteni fulani bana aje kwenye mkutano. Kwa hiyo naalikwa kwenye mikutano hii. Nimeendelea mpaka nikaanza nimeendelea sana nafundisha kwaya, nikaondoka kule nikasema ngoja nije Dar es Salaam.
Mm. Na ukaja Dar es Salaam sasa.
Pacha mwenzangu aliniita, mimi ni mapacha, tumezaliwa mapacha. Pacha mwenzangu yeye wa kike akaniambia bana mimi nataka kusafiri. Njoo hapa ili iwe rahisi kuwasiliana hapa, hata kama una vitu vya kwenda Mbeya iwe rahisi kuvipeleka.
Mhm. Yeah.
Basi nikasema ngoja nije. Nimefika hapa
Mwaka gani ambao ulikuja sasa Dar es Salaam rasmi?
2000 sasa na mbili.
2000. Yeah.
Nimefika hapa ilikuwa 2000. Nimefika hapa naona ananiambia safari imeahirishwa.
Mm.
Mahali pa kulala hamna.
Ndio mara yako ya kwanza kufika Dar es Salaam.
Ndio naingia mara ya kwanza. Wao wametangulia kuja muda mrefu.
Mm.
Sina mahali pa kulala. Kwa hiyo nikawa nalala, nahamia kituo hiki, nahamia kituo hiki. Nguo nafua kwake, na kwa sababu sasa ni wa kike siwezi kukaa kwenye chumba kimoja naye.
Mm. Okay.
Basi nimeendelea hivyo. Mtu mmoja sasa wakati sasa nafundisha kwaya pale Magomeni, nafundisha kwaya vijana.
Mm.
Nafundisha kwaya vijana Magomeni, nikawa nimeenda Kinondoni kanisa KKT.
Mm.
Kuna kwaya inaitwa Amkeni.
Wakasema bana huyu hawa anatufundisha. Basi nikaanza kuwafundisha, wakawa sasa wamefikia wanataka kuanza kunilipa mshahara sasa, kwamba wanilipe kila mwezi.
Mm.
Na mimi napiga hesabu nikipata 300,000 hapa napanga nyumba yangu vizuri kabisa.
Mm.
Sasa wakati nawaza hivyo, huku ndani msukumo unaniambia nenda Azania Front.
Mm.
Kanisa hilo la Azania Front. Sasa Azania Front ya huko ndio wapo ndugu zangu wote wanasali. Nimeenda pale sielewi chochote. Yaani havieleweki vitu, hata havieleweki. Sina hela, ikabidi sasa pale kwa sababu mimi nilikuwa na kitu cha kupiga kinanda na kuimba, kwa hiyo nikapata pia hapo kuanza kufahamika.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nikapata mahali pa kulala, nikawa nalala kanisani. Nilala kanisani hapo miezi 9.
Mm.
Miezi 9 ndio nikapata kazi moja.
Mm.
Mama mmoja akaniambia kuna shule inaitwa Agape Junior Seminar.
Mm.
Akaniambia tuna fundraising, tunakusanya pesa.
Mm.
Kwa hiyo naomba sasa utusaidie. Kwa hiyo nikawa nazunguka, wao wakinipa mia 10,000, 10,000 nyingi sana 10,000. Wananiambia eti hii utapanda daladala.
Yeah. Mm.
Mahali ambapo daladala hamna, unajua hapa njia inakatisha.
Eh.
Nakatisha tu nauliza, Mwenge ni wapi? Maana si mgeni, nauliza.
Eh. Kwa hiyo unatembea tu.
Yaani mpaka Dar es Salaam nikaijua vizuri yani kabisa Mwenge ni wapi?
Mm.
Kwa sababu 10,000 siwezi, nauli 150 sasa nafikiria nikate 150 yazunguke.
Mm. Mm.
Basi siku moja nimepata pesa wa huko waliko, nikakusanya pesa nikarudisha ofisini.
Mm.
Nikamwambia kuna mahali wamenipa hela. Walishangaa sana. Umekuja na hela? Sema kuna mtu tulimwambia akusanye pesa alipotea na hela.
Mm. Okay.
Wewe umeleta hela. Sasa hizi utakuwa upande daladala, utakuwa unapanda taxi. Utakuwa nakupa 20,000 ya taxi.
Okay. Wakakuongezea sasa.
Nikasema hao wanacheza.
We kama kawaida, yani unakata mitaa tu.
Mimi mguu wangu uko pale pale. Mimi saizi hapo napanga, napiga hesabu nataka nipange. Kwa ile hela 10,000 10,000 zile nikakusanya, nikanunua kitanda, godoro, nikapanga.
Mm. Mm. Ukaanza maisha.
Sasa nikapanga na mdogo wangu wa kiume na kakaangu, na wenyewe nao walikuwa wanaungaunga kukaa.
Mm.
Nikamwambia njooni tukae wote hapa.
Mm.
Kwa hiyo tukakaa hapo kwenye chumba kimoja. Kwa mimi nimeendelea, sasa nimeendelea, nikamwambia basi naomba hebu turekodi nyimbo kama ya familia, si wote waimbaji, turekodi albamu. Kwa hiyo tukawa tunapambana, tunarekodi. Kipindi kile nilipata shida sana kwa sababu ndio Mr Nice alikuwa anataka kutoka.
Okay.
Alafu anarekodi kwa Kameta.
Mm. Na
Kameta ni kaka yetu wa nyumbani kule tuende.
ehe.
Sasa mimi nikasema naenda kurekodi. Kwa Kameta anambia dogo subiri kwanza bwana. Yaani huyu namrekodi mara moja tu. Yaani akawa anatusumbua yani anamrekodi tu Mr Nice, kuna pambana sisi.
Mm. Okay.
Yaani ile kazi mpaka amekuja akahamia Morogoro, akahamisha studio. Ikabidi mimi niingie gharama ya kutafuta hela kusafiri na familia yangu kwenda Morogoro kurekodi.
Mm. Eh.
Tumeenda kurekodi hatukumaliza, akarudi tena hapa. Kazi za Mr Nice zinasumbua tu kila saa.
Hapo zinatoka hapo zinasumbua.
Anatoka na anatoka mimi sasa mimi kila nikisema ni rekodi, yeye anafanya zile kazi ya sasa kaona yeye anang'ang'ana na hawa Bongo Flava, gospel, anaona gospel acha na hawa hapa ilipi.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Na vile alikuwa anarekodi kama blaza tu ya nyumbani.
Mm.
Basi nimerekodi ile kazi kwa shida kweli. Nikawa nimeandika Shangwe Family.
Mm.
Ndio jina la, ilikuwa jina la hiyo sasa family. Kazi ikatoka ile kanda, nikaanza kuuza kidogo kidogo. Mimi huko ndani nawaza ibada ambayo niliona nikiwa darasa la 3.
Yes.
Naona ya watu wengi yani. Sasa ile naisubiri lini Naisubiria lini?
Ile ndoto uliota.
Yani hii ibada lini? Nimeendelea afu ghafla nikakutana na mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwakasege na mke wake.
Mm.
Wakasema tunahitaji huduma yako.
Mhm.
Uko huru? Nikamwambia niko huru. Ndio nikaanza kuhudumu na wao. Sasa nikawa nikiona wale watu wengi kwenye semina nasema basi ndio hii ndoto imetimia.
Okay. Mm. Hii ndoto imetimia.
Kumbe ile ndoto sio ya upande ule, yani mimi ndoto ni ya kwangu. Basi nimeendelea nikasema huku ndani nikawa nasikia kurekodi sasa ibada ya live.
Mm.
Nikamwambia mke wangu bana nasikia kurekodi ibada. Bajeti nimepiga kama milioni 40. Akaniambia utapata wapi hela hizo? Nikamwambia hela zipo usipate shida.
Mm.
Sasa nikawashirikisha marafiki, nikatafuta watu wachache kama wanakamati. Kweli nikaanza kutafuta pesa, nikashangaa mahali fulani nimewashirikisha tu wakanipa milioni 4.
Mm.
Mtu mwingine akawa ametoka huko, ametoka nje, alikuwa anafanya kazi nje, sasa nimetumia email kwamba naandaa ibada.
Mm.
Akarudi kaja ofisini kaleta milioni 3, akasema tayari milioni 7, hii ibada inafanyika.
Yeah.
Basi nikawa sasa napata mara milioni, nalipia vitu. Mpaka ile ibada nikawa nimelipia vitu vyote.
Mm.
Na ndio nikaifanya, ndio ile hii album ya Nimesogea, hiyo ambayo sasa nilishirikisha vijana wengi ambao tumeifanyia Ubungo Plaza pale.
Okay.
Kwa hiyo iligharimu milioni 40 ile ikaisha.
Mm. Na ikapokelewa vizuri sana ile.
Ya, mpaka saizi. Yani ile nafikiri ndio hii yenye nyimbo kila siku kila saa Mwaminifu bwana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kila mahali watu wakawa wanaziimba hizo nyimbo pia.
Na kwa sababu watu walishangaa, kwa sababu kwanza mimi ndio mwimbaji ambaye nilikuwa wa kwanza, yani naimba afu nawashirikisha waimbaji wengine kuimba nyimbo zangu, ambao sasa kwa waimbaji wengi yani haiwezekani kwamba eti albamu yake afu amshirikishe mtu.
Mm. Mm. Yes. Yeah.
Kwa mimi sasa nimewashirikisha, huyu ameimba, huyu ameimba, kwa hiyo ikaleta mbona hii albamu imekuwa ya moto, kwa sababu kila mtu si ana upako wake.
Mm. Yeah. Ana upake wake, ni kweli.
Ukimpa huyu anaimba kwa unajua ukiimba peke yako kuna nyimbo zingine zinaweza zikakubana kwa sababu hauwezi kuimba kwa kiwango zinavyotakiwa kuimba, kwa sababu kila mtu ana sauti yake.
Mm. Yes.
Yani nyimbo ziko hivi. Sauti ninayotumia mimi, kama sauti yangu ni nzito, maana yake nyimbo zangu lazima nitunge nyimbo za aina hiyo.
Mm.
Nikitunga nyimbo za sauti za juu nitashindwa kuimba, tapiga kelele nikipi.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana hata mtu akisikia anasema ameimba lakini amepata shida sana.
Sana.
Sio kwa sababu ameimba vibaya, ila tu anaona kama amejitesa kwa sababu amelazimisha kuimba nyimbo nyingi.
Mm.
Kwa hiyo ndio nikawa nimefanya hiyo ibada. Nimefanya hiyo ibada nikaleta chachu kwa vijana wengi. Basi nimeendelea, afu Mungu akanisemesha sasa nataka ufanye ibada nje kwenye uwanja.
Mm.
Kila mtu namwambia anasema haiwezekani, hiyo jambo haliwezekani. Naambia linawezekana, afu ndio ibada ambayo sasa nimeshapewa picha, nitangaze matangazo kwenye mabillboard ya mabango makubwa barabarani.
Mm. Okay.
Na unajua bango moja milioni 3 kwa mwezi.
Yes.
Nani mabango nilikuwa na mabango 12. Kila mwezi milioni 3 kila bango.
Mm.
Kwa hiyo nilitangaza miezi mitatu yale mabango. Mtu mmoja akatoa sadaka milioni 95. Akalipia yale, akalipia hayo.
95. Mm.
Akalipia mabango hayo. Alafu kuna mwingine naye nilipomshirikisha kama nina ibada, akaniambia nipe account. Nikampa account ya namba yangu ya benki. Sasa nashangaa simu, naona ile imeingia milioni 35. Akanipigia.
Mhm.
Kuna hela nimeingiza humu ya ibada. Sasa fikiria nyumba haijaisha.
Ehe.
Unanielewa? Nyumba haijaisha, nimeingizwa milioni 35.
Hapo hapo na changamoto zingine.
Sasa hapo ndio unapimwa uaminifu wako hapo. Nyumba haijaisha, milioni 35 imeingia.
Mm.
The Spirit Show.